Wadau, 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 umbea hautaki uzembe. Saa hii sasa mtoto wa mama amebadilika kuwa mtoto wa mataa. Ko, oh my God. Sijui kama umeona hiyo ngoma mpya ya Bahati inajiita Seti, na kama umewatch from the start to the end, eka tick, comment hapo kwa comment section, niambie tu umeona. 'Cause yo, na ni nani anasikia hivyo akiwatch? Ni nani anasikia tu Bahati amepotea njia? 'Cause nimepita some of the comments and most of the people are like, ai Bahati rudia tu Mungu. Hii njia sasa umeamua kuchukua zi bana. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Bahati. Jamani wadau, if you are new here, karibu sana, like the video, subscribe, share and turn on the notification bell for more videos. If you are new here, leo niko na nini? If you are new here, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much manze kwa kuja kunisupport and all that. Asanteni sana, road to 1K subscribers. By the way guys, we umewatch your song right now, tukiongea mnapaswa kuwa umewatch your song because sai iko all over. Na guys, hii wimbo yani kimimi maoni yangu, mi na support wenye wanasema itolewe. Ya kuna watu wana support but 98% wanasema hiyo wimbo Bahati amepotea kabisa. Mwenye alimuadvise, alimpoteza, alimmess. Yes, tunaelewa that the Bahatis ni watu wa showbiz and all that, but ai, hii nayo wamezidi, hii nayo wamevuka mpaka zaidi sana sana sana. Hata kama unataka views, hata kama unataka, tunajua that Bahati amelikuwa ame break from music for a while. Ni kama mwaka mmoja tu after ameenda ame take a break, then sasa amerudi. Hata kama ni comeback mazi. Unaangalia tu vitu tu, mtu akiona hivi, hata akiangalia na mtoto wake hata sikia aibu, but hii kitu huwezi watch hiyo wimbo na mtoto wako. Hata mtoto akisikia Bahati ametoa ngoma mpya, utataka hata kumwambia ati alitoa. Haya, another thing, what about the family? Familia wanasema nini? Marafiki wanasema nini? Ambao unajua saa ingine nasemanga ukifanya kitu tafadhali consider your friends, your family. Familia yako ndio inapatanga ile aibu kubwa sana. Unaweza kuwa wewe mwenyewe uhisi ile aibu, but familia yako, watoto wako wakigrow kuja kuona zile vitu baba alikuwa anafanya. Na sahii hata tukiongea hivyo, si Bahati ako na kijana mkubwa Morgan. Si ako pia na brother yake Benja. Si hao watu wote wataangalia, si ako na familia of course, hata kama hata ana mama, familia ingine iko bado. What are they saying? What are they feeling wakiona Bahati akifanya vitu kama hizi? Kuzungushiwa tu. Jamani, Bahati. Mnakumbuka Bahati akiingia kwa industry, okay, nini yake ya kwanza alianza na God. Si hata nashindwa ni nani hao wamemharibu akili saa kiasi hicho. Hii nayo ya kuvaa nguo za wanawake tunaelewa, kwa si mara ya kwanza Bahati kuvaa nguo za wanawake, but imezidi hadi sasa anavaa heels. Ame upgrade bana. Hiyo nao tumezoea, ya tumezoea, but sasa hii Bahati mtoto ametoka kuwa mtoto wa mama tena ameenda kukuwa mtoto wa mataa. Ko, ai, wadau, wadau. Nimejaribu wadau kupitia kwa comment section and let me tell you Maina. 99%. Unasikia 99% of the comments. Watu wanasema Bahati, Bahati tafadhali umetukosea. Bahati ya wimbo si mzuri. Bahati ya wimbo itolewe. So 1% of course huwezi kosa kutule tu mtu tuko like, hey, ngoma iko sawa, si unajua kuna watu furahia sekta kama zile. Yes, but comments mingi ziko against this. Hii kitu Bahati amefanya, hakuna mtu anataka sahi. Hakuna kitu anataka. That's why hata Diana mwenyewe by the way kuna statement ali-issue pale kwa page yake and alikuwa anasema sahi ile path Bahati amechukua. Yes, ni kindu wakwa, ni kitu yangu, ni mali yangu. But ile path amechukua right now, mi simsupport. But Diana alisema hivyo. Enda, hey, wadau. Mimi ninakutuma sahi cause najua maybe hata hii wimbo ikireleasiwa huko online na una habari. Kimbia sahi kwa Bahati Kenya. Enda search, hata siku search, si ukishafinya tu Bahati, wimbo ndio inatokea kwanza. Watch hiyo seti, hiyo ngoma inajiita Seti by Bahati. Jamani, uta watch, utashindwa ni wimbo.
Ni mwili zinaonyeshanwa ama ni nini? 'Cause I'm like, yo, tumefika huku. Hata kama ni showbiz, hata kama tunataka kurudi kwa industry tena ukiwa moto moto, tafuta tu kitu, vitu zenye at least mtu akiwatch ata feel comfortable akiwatch na watoi. Eh? Watoto wana grow, wengine ni wakubwa, wanajua watakuja siku moja wale wadogo au wadogo unaita kina malaika, watakuja kuwa wasichana wakubwa. Wakiona baba yao akifanya hivi, watafeelaje? Watakuchukuliaje? Hii kitu itawa affect, inaweza wa affect bila wewe kujua. Ndio huyo Diana na yeye amesema yeye asupport kitu Bahati amefanya like. Na guys, kama una support hiyo wimbo, hiyo ijabamba, kwa comment section niambie tu ijabamba. Wewe kama una feel imekubamba, let me know. For me hata kutoka kwa maneno zenyewe sijapenda. Ni sawa basi angeimba tu, but wakuwe tu mtu ako na amefunika tu mwili ni sawa, but mtu amevaa thong, anatingishia hapo, like zingine unaona tu hii ni uchi kabisa, hii ni mwili tu iko nje. Unajua ili tuone mgongo, kwa sasa hiyo hata ukiona ina shida, lakini kuna zile ni kwa nini zinaitangwa private parts? Because they are not supposed to be exposed. That's why watu wana feel weird. Hata kuwatch ile video nimeona watu wakisema that mwenye amefeel aibu kuwatch hiyo song a comment. Na huyo mtu amepata crazy likes kwa hiyo comment yake. Amepata likes, that means majority of the people wanasema song ni mbaya kabisa, song ni chafu kabisa. Yaani sasa mtoto wa mama kabadilika kawa mtoto wa matako. What is that bana? What is that? Hebu jaribu kuimagine. Hiyo sio wimbo yenye ina adabu. Na si wimbo yenye imefurahisha watu. Bahati, tunakujua kwa cloud, tunajua kwa kiki Bahati, hata kama ni showbiz bana. Nyinyi walimu wa showbiz, lakini hiyo nao mmevuka boda. Sijapenda. Hata siwezi rudi tena kuiwatch by the way. Nimewatch tu for the first time. Na hiyo ndio mwisho wake. Unajua kuna ile time una watch wimbo and then una feel imekubamba, you want to go and watch more and more and more. But for this one, kama Diana mwenyewe ndio bibi ya Bahati na ana feel hivyo, what about us? Eh? Yo. Yo bana. Yo. Hao ni ma experts by the way. Kuna watu walikuwa wanasema hiyo ngoma itatolewa, but right now bado iko. We chukua tu hata screenshot tu ya hizo nini zao upost kwa channel yako, utaona venye utafanyiwa. So let me know what you think. Drop your honest opinions pale kwa comment section. Umependa ngoma, hujapenda? Kama hujapenda tuambie hujapenda. Kama umependa wewe sema umependa, kuna mtu atakupiga. So that is it. Let's meet on our next video. Subscribe, like, share and comment. Yes, so guys, tuonane, tuonaneni, tuonaneni. Subscribe, road to 1K subscribers. Bye.